إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, nawahusieni na jihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kufaulu duniani na akhira kupatikana kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wiki nzima iliyopita bado tuko hai, bado wazima, bado tuna amani, insha Allah idumu biidhnillahi alkarim, na yale machache yaliyobakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yapeleke kwa njia ya sawa insha Allah, na amani idumu biidhnillahi alkarim. Leo insha Allah kwenye khutba yetu tutazungumzia safari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hijra, safari kubwa kwenye tarehe. Hakuna safari kama ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyoleta mabadiliko makubwa dunia mzima. Insha Allah kwa muda mchache tutaangalia kuna mafunzo gani, kuna mazingatio gani tunayopata kwa safari hii tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitumilizwa akiwa yuko mji wa Maka na amejaribu kufanya kazi, aliendelea na akapata shida na challenges mbalimbali, masahaba wake kuuawa, wengine kunyang'anywa mambo yao, wengine kuwekwa mpaka njaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kwamba ikiwa amani ya kufanya kazi haipatikani, lazima nijaribu mabadiliko mengine. Ndio akaenda Taif. Alipokwenda Taif akakuta watu wa Taif walipomkataa wakamuumiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa ajili yangu mimi na wewe ilimwagwa damu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kupigwa mawe kichwa mpaka miguu damu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni dini, haikuja hivi hivi. Masahaba kina Sayyidina Bilal na jiwe jabari liweke juu ya nini yake, alafu aseme ahadun ahad. Hasa moja jambo muhimu, mafunzo muhimu tunayoyapata, ikiwa wewe umejaribu jambo na waliona haliendi, basi jaribu pengine, ikiwa ni kazi, ikiwa ni masomo, itakachokuwa wewe umeona, nimejaribu kitu fulani, nimejaribu biashara fulani, haiendi nitakavyo mimi, jaribu kitu kingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka hapo akaenda Taif, amejaribu Taif. Mara nyingine ni kama biashara, umejaribu biashara nyingine, lakini haya mafunzo ni kwamba Mwenyezi Mungu angeweza Taif pale akampa watu wa kupokea, lakini kuna mafunzo kwetu sisi. Utajaribu kitu hakikuwa hapa, umependa hukupata, jaribu tena, panga. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi zake Maka sallallahu alaihi wasallam, baada kwamba bado shida, matatizo, kuumizwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanga sallallahu alaihi wasallam kwenda rihla ya kugura Maka, Hasa la muhimu, ayuha alahbabu fillah, mafunzo makubwa ya kwanza ni subra, ni subra. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba walivyosubiri, wakawa wamesumbuliwa, wakateswa, wakanyanyaswa, wakapokonywa kila kitu, lakini walifanya subra sallallahu alaihi wasallam, mpaka kwaona masahaba zake wanauawa kiunyama. Ala Yasir, Sayyidatuna Sumayya, mwanamke wa kwanza aliyokufa shahida kwenye Uislamu, aliuawa, wakachukua nini kumweka kwenye tupu yake mpaka kumua mbele ya mtoto wake, mbele ya mume wake, kiunyama. Walipokuwa wakiadhibiwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasisitiza na subra, sabran ala Yasir inna maw'idakumul janna, fanyeni subra, malipo yenu ni pepo. Sasa la muhimu ni sisi tunavyoendelea na mambo yetu na kila kitu. Ukiona jambo haliendi utakavyo wewe, kazi fulani haiendi utakavyo wewe, jaribu nyingine, lakini pia ufanye subra. Lakini pia ndugu zangu, hii subra ina malipo makubwa sana, alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lakini mara nyingine mpaka ujue kwamba subra ina mwisho. Ikiwa utakwenda tu wewe utakwenda bila kujua kuna mwisho, kuna mengi yataharibika. Tuangalie mifano kadhaa. Daktari, wewe una maradhi ya sukari, daktari kazi yake ni kutibu, akupe dawa, ajaribu hichi na kile. Kuna wakati unafika anakwambia kule kukukata mguu wako ndiyo bora zaidi kwako kuliko kubakia na huyu mguu, utakuja kuozesha mambo mengine. Sasa anakupa, anakwambia subra imeisha sasa, dawa nini zote, sasa subra imeisha, lazima tukate huyu mguu. Sasa kule kukatwa ule mguu si kwamba yukuchukia, ni nusra kwako wewe. Otherwise ikiwachwa iende haribu ma kidneys na mambo mengine, liver na mengine, mpaka kusababisha kifo. Tuangalie mfano mwingine. Ukienda kwa dentist, daktari wa meno, kazi yake ni kulinda meno yako, ayasafishe, akupe dawa, yakitoboka, ayajaze filling. Lakini hufika mahali kuambia bora kuitoa hili jino, kulitoa kuliko kuliwacha. Mara nyingine nitakuwa sina meno, ni bora yatakuja kuozesha mengine, afadhali tuyatoe. Ni nusra kubwa. Sasa lazima ujue subra ina mwisho. Mara nyingine utakuwa umeingia kwenye ndoa, furaha, mnapendana, watoto wataka muishi pamoja mpaka mukhatimishane, lakini mara nyingine itakuwa mambo hayaendi hivyo. Mwenyezi Mungu dawa aliyoleta ni talaka, si kwamba sasa hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta talaka ikiwa umejaribu kila njia, subra, umejaribu njia zote zikashindikana, kule kumwacha ndiyo neema sasa. Wa in yatafarraqa yughni Allahu kullan min sa'ati, kila mmoja akielekea njia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungulia kheri zake, kuliko kukaa kwenye ile relationship, kusumbuana, kutesana, kutukanana na yote kule kutafuta njia nyingine. Sasa alipotafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam njia ya kugura kutoka Maka kwenda Madina, na wewe kule kumgura huyu mtu ukamtafuta mengine, pengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukupa nusra na furaha. Basi ni neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yatakikana ujaribu mwanzo ufanye subra alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale watu wa Maka, ayu alahbabu fillah, walimpangia njama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia, akamtumia Saidina Jibril, walimpangia, alisema hapa ni mambo matatu, na mpaka leo huendelea: ama tumfunge, ama tumuue, ama tumtoe hapa kabisa, tumtoe Maka atoke kabisa. Wakawa wamekaa kwenye mipangilio yao, wakasema tukimfunga watu wake atapanga watanini kuja kumtoa, atakuja tena. Tukimtoa atakwenda kujipanga, atarudi tena. Vizuri la kufanya ni kumuua, tumalize.
Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka, walikufanyia njama hawa makafiri, vitimbi walivyokufanyia wewe, liyuthbituka, ama wakufunge, au yaktuluka, ama wakuue, au yukhrijuka, ama wakutoe hapa Maka kabisa, wakutoe. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wayamkuruna, wanafanya plani zao, vitimbi zao na ukorofi wao. Wayamkuru Allah, na Mola ana plani zake. Wallahu khairul makirin. Ikiwa plani ya Mwenyezi Mungu iko, ya mwanadamu haishindi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa kufanya hijra. La pili, ayuha alahbabu fillah, linalotufundisha kwenye safari tukufu kama hii ya hijra, na sisi tunahitaji mazingatio na mafunzo kama haya, ni kwamba pale walipotoka Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu akaenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam pale mpaka walipoingia kwenye gharu Thawr. Maneno mawili muhimu hapa ya kuzingatia, alahbabu fillah. Sayyidina Abu Bakr akamwambia, ya Rasulullah, lao hawa watainama kidogo wanatuona, wakiinama tu kidogo atapata kutuona. Na wao walitoa announcement kwamba kuna ngamia 100 atakayeleta kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam ama kutujulisha yuko wapi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia, ma baluka bithnaini llahu thalithuhuma, usibabaishi wewe Abu Bakr. Pale alipokuwa na thika na yaqini kwamba Mwenyezi Mungu ataninusuru, hawawezi kufika daraja hiyo ya imani. Subhanallah. Ndio haya maneno alimwambia, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunishwe na chochote Abu Bakr. Hawa hapa kweli wana masilaha, wakatupata na kata kata, ni maadui zetu, lakini la tahzan, usihuzunike, usihuzunishwe na chochote. Inna Allaha ma'ana, Mola jalla jalaluhu yuko na sisi. Na wewe ukiondoka na hapa, ikiwa umebanwa na dhiki za dunia, shida, matatizo, uwe una ile connection na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue kwamba inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kufanya kila kitu. Amruhu baina al-kafi wan nun, akisema tu kun, jambo pale pale lawa, kun fayakun. Sasa la tahzan, na wewe pia ukawa umebanwa, sema tu, kumbuka yale maneno aliyomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumwambia Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, la tahzan inna Allaha ma'ana, niko na Mwenyezi Mungu, hakuna huzuni. Lingine ni pale Nabiyullah Musa kutueleza wale watu wake, na siku zote uone si kwamba ni vitu vinaweza watu ikiwa wamekaa na silaha zao kutaka kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam, walishindwa, hawakuweza. Alipita mbele yao sallallahu alaihi wasallam, hawakumwona. Si macho yanayoona, atake Mwenyezi Mungu yaone, otherwise yule yule atapita mbele yenu hamuoni. Si moto unayochoma unapofika na ile yaqini na Mwenyezi Mungu, si moto unaochoma ndugu yangu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliutumia moto ule ule akasema, wa qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto uwe ni mtulivu, baridi, si baridi ya kumuumiza wala amani ya kumlinda. Alisema nilikuwa nafanya da'wa zangu na mambo yangu yote, ni pale nilipokuwa nimerushwa ndani ya moto ndio nimepata salama na amani ya kutulia ndani ya moto. Moto ule ule Mwenyezi Mungu anaweza kugeuza, si kisu kinachochinja mtu. Nabiyullah Ibrahim alikiweka kisu chake kumchinja mtoto wake, kimekataa kile kisu kabisa. Ikiwa Mwenyezi Mungu hataki, hataki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabiyullah Musa jeshi lake lilipofuatwa na Firauni na jeshi lake kutaka kuwamaliza watu kidogo, hawana si silaha zinazomaliza watu. Atake mwenyewe Jalla Jalalu, si nguvu zako, una jeshi kiasi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwenye Ghazwatu Badr alikwenda na watu 313. Jeshi la makafiri lilikuja watu 1000 na masilaha, mafarasi, mangamia na kila kitu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alishinda sallallahu alaihi wasallam, silaha zake kidogo na masahaba kidogo na kila kitu, lakini mwenyewe alitaka jalla jalaluhu ikapita. Sasa Nabiyullahi Musa alipokwenda watu wake akasema yale maneno, inna lamudrakun, hawa hapa wanatupata sisi, wanatupata, hatuna njia, mbele yetu ni bahari, tufanye nini sasa? Kalla, kwamba wapi? Inna ma'iya rabbi sayahdin, minna mola wangu atanitolea njia, atanitolea njia. Na wewe hapa, mafunzo muhimu ndugu yangu ni kwamba Mwenyezi Mungu anaweza kukutolea njia mahali ambapo hakuna njia. Na tueleze kwenye Qur'ani, ukitaka una matatizo, una dhiki, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, tolea njia, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib, mahali hudhanii Mwenyezi Mungu hukufungulia njia. Nabiullahi Musa, bahari si mahali pa kuvukwa hivi hivi, wewe jaribu na meli zingine utaona, lakini na fimbo yake tu, kifimbo kidogo, bakora tu, aipige hivi, bahari ifunguke, ifunguke, watu wapite waende. Bahari ile ile, hawa walipata salama wakamaliza kupita upande pili, hawa wengine wakamalizwa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mazingatio makubwa ya ahbabu fillah ni pale unapokuwa na thiqa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yaqin na mambo yako, ujiambie, mkumbuke Mola wako, la tahzan inna Allaha ma'ana, kama Mwenyezi Mungu yuko na mimi, si lazima nijitie huzuni. Mengine ya ahbabu fillah, mazingatio makubwa na wewe ujiulize kama Muislamu, atadhiyatu fi sabilillah, walivyojitolea masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuisukuma hii dini mbele. Mwangalie Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu wa karrama Allahu wajha, mapenzi waliokuwa nao masahaba na kujitolea. Sayyidina Ali anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nataka wewe kile kitanda changu walionipangia wakiingia wanipate pale kuniua, mimi nataka kuondoka nihepe, wewe panda wewe ulale. Allahu akbar! Ni mapenzi kiasi gani haya? Wewe wajua kuna watu pale nje, silaha tayari, mapanga tayari, wamtafuta mtu kumua, wewe panda ujifinike wewe kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini yakini waliokuwa nayo na mapenzi, anamwambia wewe lala, hakuna chochote kitakupata pale, khalas. Hata hana hamu, alijitolea walivyojitolea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Sayyidina Bilal, wengine kina Ammar bin Yasir, sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna, na wengine na wengine masahaba. Leo waambiwa alipoondoka duniani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masahaba walikuwa 120,000 na lakini 10,000 peke yake waliozunguka Maka na Madina, 100,000 na wameondoka wakatembea dunia mzima kufikisha dini, kufikisha la ilaha illa Allah. Sasa walivyojitolea ya ahbabu fillah, na wewe kwenye dini yako umefanya nini? Jiulize, kuna jambo gani na wewe ulolifanya? Litoa kisa kidogo tu, si kwamba uwe mwanachuoni mkubwa. Mmoja alikwenda, ni Mturuki, akaenda akachukua leaflets kwa lugha 10 akaziprint, akaenda, shekhe, nipe aya moja mzuri, nipe hadithi moja, kitu cha kumvutia mtu kwenye dini, akipenda aje. Akaenda akazifanya leaflet kwa lugha 10. Alisema mimi hata kama nibalighu anni walau aya, Mtume Allah, hata kama aya moja unaijua fikisha kwa yule ambaye hajui. Akaenda akachukua leaflet kama hizi, yuazunguka Europe kupeana. Unasimama na mtu unampa huyu, unampa huyu, unampa huyu. Waambiwa alikwenda Ujerumani akaona watu hivi, alisimama akaenda akampa huyu, akampa huyu 10. Mmoja akamwambia, walikuwa wanne hao, akamwambia Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Aliwapa tu hivi leaflet, chukua Chukua, hazungumzi lugha, ambia wewe soma tu hapa. Akamwambia Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Akampa leaflet akaondoka zake. Anatoa kisa, alisema baada ya miaka 20 nimejaliwa kwenda haji, nikakutana na mtu amenihag kabisa na yualia. Kama nani wewe? Akakumbusha yale yale maneno, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Alisema mimi ni Abu Bakar, ni yule ulokutana naye jamani, ulinipa leaflet, imekuwa sababu ya kunivuta mimi kuingia kwenye dini ya Islamu. Alhamdulillah, yule atakuwa ameongoka insha Allah na watoto wake, na ieneze dawa. Na wewe ujiulize, na mimi nimefanya nini? Mtoto mdogo tu ukamfundisha Suratul Fatiha, ndio anajua kila swala akiswali kwa siku tunaswali rakaa 17, kila rakaa moja asome Suratul Fatiha, ni ngapi wewe utapokea? Lazima tujitolee na sisi japokuwa kidogo. Una watoto sita, saba, wanane, alhamdulillah, toa wawili kwa njia ya Mwenyezi Mungu insha Allah, wawe watatumikia dini. Mmoja awe hafidhul Qur'ani, kufundisha Qur'ani, mwingine mtoe aende insha Allah kupeleka dini mbele. Lazima tuwe wenye kujitolea walivyojitolea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mafunzo muhimu tunayopata kwenye hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, safari ya hijra, ni umuhimu wa kutekeleza amana. Amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale maadui walimpangia kumua, walimpangia kumwaga damu, kumtoa kabisa, kumnyang'anya nacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuenda mbio kuhakikisha alikuwa ni as-sadiqul amin, mwaminifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, amana zao walikuwa wakiziweka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na amana zao wakiziweka, huku wao wanampangia kumua, si kwamba amekimbia na yale mali yao na kila kitu. Akamweka Sayyiduna Ali radhiyallahu anhu warda juu ya kitanda, akamwambia, ona, hii amana ni ya fulani, hii ni ya fulani, hii ni ya fulani. Ukiamka regesha zile amana kwa wenyewe, alafu nifuate mimi nyuma. Na sisi alitufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, addil amanata liman i'tamanak wala takhun man khana, tekeleza amana kwa yule aliyokuamini akakupa, ni amana hii nilindie, tekeleza amana. Ni muhimu ayu alhibabu fillah, mpaka wewe ukapata, umepata usulta kwamba umepata wewe ni cheo fulani, ni cheo fulani, ni amana umepewa kutumikia watu, utakuja kuulizwa mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kina Saidina Umar wakikaa njaa, tumbo laenda likienda kelele ghuri, anapiga kelele, wewe tumbo huondi chochote, mpaka wale wafuasi wangu, watu wangu, raia wangu lazima wawe wamekula. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha ni yeye, masahaba walikuwa wana matatizo, njaa ya ajabu, mpaka wamefunga jiwe kwenye tumbo lao, wakimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam funga majiwe mawili wa nini sallallahu alaihi wasallam. Sasa muhimu na tulifundisha ya ahbabu fil, ukaaminiwa ukapewa amana, ni muhimu kufikisha na kutekeleza alivyotekeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale maadui zake. Leo utaona mtu subhanallah, hatumuogopi Mwenyezi Mungu. Ndugu yako amekufa na akawacha watoto wa yatima, wewe ndiyo mkubwa nyumbani, ama ni ndugu yako, uende wewe ubadilishe badilishe kila kitu, uchukue kila kitu kwa jina lako, hata huna habari, mali ya yatima. Wallahi watu wacha tu kupatiwa amana. Ndugu yako alikufa, aliwacha mjane, ana watoto watatu wanne, kuna mambo amekuachia wewe uyafanye, hawa ni wadogo, pengine wallahi wanakwenda wanabadilisha majina yao. Wale wanakula mali ya yatima dhulman, innama yakuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. Mwenyezi Mungu Subhanahu, wanakula vipande za moto hapa na kule waliandaliwa moto. Tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lingine ayu ahbabu fillah, tuangalie mapenzi na ikhlas na kufanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye rihla kama hii tukufu ya hijra. Tuko kwenye mwezi ulio Ni mwanzo tu kabisa, leo ni siku 10 na alipofanya hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hasa al-ikhlas, ukifanya jambo fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, alipoamrishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya hijra, akaambia as-suhba ya Rasulullah, natakuwa niwe sahibu yako kwenye safari kama hii. Si safari wanaokwenda watu private nini flight kutoka America kuenjoy, kuna watafuta kuuawa, kichwa chako kikaletwa wewe, watu wanalipa mangamia. Ataka awe na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkubalia, waambiwa alilia kwa furaha nyingi Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, kwa mapenzi na ikhlasi, mpaka lile gharu Thawr kuingia pale wanapokwenda kujificha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakr asema, usitangulie wewe, niwache mimi, kama kuna chochote kunidhuru kinidhuru mimi mwanzo. Sallallahu alaihi wasallam. Walifanya na walijengwa. Leo sisi mtu akafanya kitu ataonyesha, atambulishe watu, afanye haya na yale. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah. Ukifanya jambo fanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La nuridu minkum jazaan wala shukura, taki kulipwa, taki walivyofanya masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waambiwa kwenye ile safari yuatembea na ngamia, mara yuenda upande huu, mara yuenda huku, Sayyidina Abubakar, mara yuenda mbele, mara nyuma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abubakar, mbona nini, mara huku, mara babaika huko? Akamwambia, nikifa mimi nimekufa tu mimi, nikifa wewe sallallahu alaihi wasallam imekufa umma. Ndio najaribu tu kukulinda sallallahu alayhi wasallam. Lingine mafunzo muhimu ayuha alahbabu fillah tunayopata kwenye hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni at-tawakkulu ala Allah wal akhdh bil asbab, wal akhdh bil asbab, kumtawakkal Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yatakana siku zote, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuh. Kiwa idha azamta, umeamua, umeswali istikhara, umefanya atakayofanyika, fatawakkal ala Allah, tawakkal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini lazima uzipitie zile asbabu. Si kwamba mimi nitakaa nyumbani tu nitapoa. Jaribu, nenda hospitali, tumia dawa. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa na safari mbili muhimu za tarehe aliyozipitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja tuonyeshwa utukufu na uwezo wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, na ya pili tuonyeshwa umuhimu wa al-akhdhu bil asbab. Ya kwanza ni rihlatul Isra wal Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam achukuliwa usiku, apelekwe Baitul Maqdis, apelekwe mpaka mbinguni, azungumze na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kupanga chochote. Alichukuliwa, waletwe mitumi, hakuna transport, mitumi yote waletwe pale, yalipangwa kila kitu. Sallallahu alaihi wasallam nayo apelekwa kushuka hapa, swali fanya hapa, hawa ni mitumi hawa. Sayyidina Jibril alimshika mbele. Lakini kwenye rihlatul Isra wal Mi'raj Mwenyezi Mungu angeweza kufanya hapo hivyo hivyo, sio anamtafuta kumuua kipenzi chake mtumi wake sallallahu alaihi wasallam, alingeweza kumchukua hapa kumpeleka pale kwa sekundi tu, lakini alimwacha sallallahu alaihi wasallam. Hii ni mazingatio kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanga, Sayyidina Abubakar akapanga ngamia zake, alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akampanga Sayyidina Ali alale pale. Angalia umuhimu wa kupanga kazi zako, upange na upange vizuri, alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yuko ndani ya pale kujificha, nani atatuletea chakula? Alipanga sallallahu alaihi wasallam. Asma mwanamke wa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, akipanda huko kwenye majabali mausiku kuwapelekea chakula. Baada ya hapo kuna kijana wa Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, Sayyidina Abdullah ibn Abu Bakr, akawa yuaenda huko Maka akizunguka kupata habari zote, akija usiku polepole naeleza yeye mpango ni hivi na hivi na hivi, wanapanga haya na yale. Tayari Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanga. Abdullah ibn Urayqit ni huyu, naye alikuwa hata si Muislamu, aliyopanga kuzipeleka yule ngamia.
Kumshika ni yeye anajua njia. Mtume wa sana ajua Madina, sijui hivyo. Sasa alipanga na watu waenda njia hivi, akapanga njia ya mbali kwa mbali, sallallahu alaihi wasallam. Huyu ndio yajua, wacha atupeleke, sallallahu alaihi wasallam. Na lingine hakwenda tu hivi hivi, alipanda akajificha, sallallahu alaihi wasallam. Ingia kwenye gharu Thawr, waambia takriban siku 3, sallallahu alaihi wasallam. Angeweza tu moja kwa moja, lakini alipanga kila kitu, sallallahu alaihi wasallam. Al-akhdhu bil asbab. Na wewe ukifanya fanya kwamba mambo yapelekwa na Mwenyezi Mungu, lakini pitia zile asbab. Si kama yule kijana, kisa tulitoa kabla ya sasa, amepanga akaenda kwa shekhe, shekhe bana, niombe na mimi dua nipate mtoto. Insha Allah, tilieni Fatiha pate mtoto. Baada ya miezi 6 shekhe akija tena, niombe na mimi Fatiha, ntilie na mimi dua inshallah nipate mtoto. Inshallah utapata mtoto na nini. Baada mwaka shekhe kurudi, dua ile ile ataka. Akamwambia aweza kuwa ni wewe mgonjwa ama mke wako, muende kwa daktari muangaliwe. Al-akhdhu bil asbab, Mwenyezi Mungu. Akamwambia shekhe, lakini mimi sijaoa bado. Akamwambia nataka Mwenyezi Mungu amteremshe mtoto toka mbinguni. Sasa muhimu ya alahbabu fillah, al-akhdhu bil asbab. Wajua anaopoza ni Mwenyezi Mungu, lakini umepewa dawa, tumia. Sasa muhimu anatufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam al-akhdhu bil asbab. Lingine ya alahbabu fillah ni athabat, kuwa na thabat. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakushtuka kabisa walipompangia kumua. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama na akapita mbele yao akawasomea mchanga, waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Hawakuweza kumwona, alipita mbele yao na akawamwagia mchanga kabisa, akapita mbele ya hao maadui na si macho yanaoona, atake Mwenyezi Mungu macho yaone. La mwisho ya alahbabu fillah kumalizia ni pale alipokwenda Madina, kule alifukuzwa akapigwa na nini. Alipokwenda Madina akawa amepanga, akapeleka masahaba, alipanga mambo vizuri, ndio akaenda sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu wa Madina wakawa ni wenye kuwapokea vizuri. Waambiwa akha alhabibu sallallahu alaihi wasallam baina almuhajirin wal ansar, alifanya undugu watu wa Madina maansar na hawa muhajirin, kila mmoja amchukue mtu. Mwangalie Sidna Abdurrahman ibn Auf na Sa'd ibn Rabi', akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni ndugu yako. Sidna Abdurrahman ibn Auf, huyu Sa'd ibn Rabi' akamwambia, mimi ni tajiri kwenye matajiri wakubwa Madina. Sasa mali yangu tutayagawanya nusu nusu, wewe chukua nusu na mimi nusu, na mimi na wake wangu wawili. Angalia vile walikaribisha Waislamu ndugu zao wenye shida, na wake wangu wawili muangalie ni yupi mzuri, nitamwacha kwa wewe. Akamwambia barakallahu laka fi malika wa ahli, Mwenyezi Mungu akutilie baraka kwenye mali yako, kwenye wake zako, nionyeshe na mimi soko iko wapi nifanye kazi. Akaenda mbio kufanya kazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakawa wenye kunufaika na Sayyidina Abdurrahman ibn Auf. Alikuwa tajiri mkubwa sana. Ungekuwa ni sisi, hii hapa namba yangu, rusha rusha, hii hapa account number, mke namtamani huyu na nini kila, lakini barakallahu laka fi ahlika wa malik inshallah. Na sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye wenye kuzingatia kwenye rihla hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mafanikio inshallah, na hii election iliyobakia siku kidogo inshallah taala, Mwenyezi Mungu atudumishe amani inshallah taala, yule wa khairi Mwenyezi Mungu amsaidishie apate, na washari Mwenyezi Mungu atupeleke baidi na yeye inshallah, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.